Kwa sababu mashindano tumeona mashindano yenyewe. Yaani tunachukua kawaida kwa sababu sisi sasa hivi tunapima, tuna test mitambo. Kwa hiyo mitambo yenyewe ndio inatestiwa. Kwa hiyo kinachotokea chote tunaenda nacho. Kwa hiyo unajua wachezaji wapo likizo sasa hivi, wachezaji kibao wapo likizo. Kwa hiyo kinacho hawa waliopo sasa hivi tuna test mitambo. Unaona vijana damu changa ni nyingi. Kwa hiyo sisi tunalizika tu fresh.
Mlikuwa mnatamba kwamba ili kombe mnaenda kuchukua, huenda mkapoza roho zile ambazo mlikuwa nazo za uchungu kwenye msimu uliopita, mmekosa makombe yote. Leo tena natuambia mna test tu. Hivi vipi ili makombe kwenu leo?
Kutesti nasema kutest naona kuchukua kombe. Kwani tumetoka? Sababu tunaendelea.
Bado
Kwa hiyo maana sisi bado tunaendelea. Timu inaweza katokea nyuma, Simba alikuwa ngapi kachukua kombe? Ligi kuu. Tumemuongoza muda gani sisi? Karne na karne mpaka aje kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku sisi sasa hivi zamu yetu, wacha ongoze kundi, siongoze nini, mwisho wa siku tunachukua kombe. Sisi tunakuchukua kombe. Sisi tunachoangalia si furaha yetu wachezaji kuangalia kilichosajiliwa. Je, ndio ile krimu ambayo tulikuwa tunaitaka sisi? Tunaona nyewe mmeona, nyewe mashahidi. Usajili mpya mmeona. Achia mbali ya vijana waliopo wanacheza mpira. Vijana wapo wataenda bado wana umri mdogo. Kwa hiyo sisi tunaangalia mashindano ya kimataifa ya msimu unaokuja basi. Lakini haya
Jimmy Ukonde anafaa kweli kuvaa jezi ya Yanga?
blaza tena jezi waliompa naona jezi nzito sana, lakini namba 30 na ngapi hiyo kubwa. Wamtafute namba ya mjini ile, yani namba mjini anatofaa. Huyo ndio Konde Boy sasa hivi sasa mjini. Alafu kingine tunasema tunitoe salamu tu kwa serikali, labda upande wa Manara apewe ulinzi. Kwa hicho kilichotokea leo, anahitajika alindwe. Huyo ni mwananchi, kijana wetu. Maana sisi tunatambua kwamba alikwenda pale kwa kazi maalum, ametimiza kazi yake.
Kazi maalum kapewa na nani?
Mwananchi unapoenda, hata wewe mwenyewe leo hii ukiambiwa bwana kafanya kazi maalum sehemu fulani, utaenda kufanya kazi, ukimaliza utarudi nyumbani, utaendelea shughuli zingine. Kwa hiyo Manara sasa hivi baada ya kutoka huko unakokwenda, safari tumeandaa wenyewe, akapumzike. Akirudi nyumbani ana jambo lingine tena, anawapasua tena. Kuna vitu vingine bado hajaviweka wazi. Kwa hiyo wajipange. Bado anaenda kuwashona, na safari hii sasa hivi hatuwaachi. Janja janja Manara sasa hivi ndugu yangu kafanye kapumzika mapumziko ya usalama, ukirudi nyumbani njoo cheze Yanga, njoo kae Yanga Afrika. Si 700,000 tunatoa alafu ufanye kazi yoyote. 700,000 tunaitoa tu fresh. Kwa 700,000 kuitoa kitu gani?
Lakini Sekeli, majina yale inaonekana kama ndo yanaenda kupungua.
Sasa muone kama
Yanga kama wanafurahia kwa sababu hiyo, kwa sababu Manara alikuwa anaonekana na wakera anavyosema yeye.
Manara sisi wa kwetu. Leo katoka malazi. Jamani, nilikuwa nafanya haya kwa sababu ya 1 2 3. Sasa kitu gani kijana mwenyewe, maana bado mtoto mdogo, unajua walikuwa wanamzeesha, walikuwa wanampa majukumu mazito. Amefanya kazi kubwa lakini hawajaheshimu. Kwa hiyo jana tunamchukua anakuja nyumbani kukaa kupumzika. Tunamkaribisha sisi kama Manara Yanga Afrika. Mimi kama wakali wa VPB, kiongozi wa wakali wa VPB nasema hivi, jamani, ulinzi tunakupatia kuanzia leo, siku ya kwanza leo baada ya kutoa kuchomoa beti, tunakupa ulinzi. Na sasa hivi vijana wapo nyumbani kwako wanakulinda. Japo umeenda nje ya nchi, lakini nyumbani kwako kuna ulinzi. Fikiria, baba Yanga, mama Yanga, mke wake Yanga, hivi Manara atakuwa Simba, watoto Yanga, hivi nyinyi mjiulize. Kazi maalumu, watu usalama, wewe mtulie.
Vipi aje iseme Yanga awe msemaji?
Sisi kusema wasemaji wapo wa Yanga Afrika, wapo wasemaji. Sisi tutamtaji Manara aje akae nyumbani apumzike. Walikuwa wanamzeesha, wamtumikisha kwa miaka 6, 700,000. Inaniuma sana. 700,000 blaza.
Safu yenu ya ushambuliaji imepewa jina Umama. Vipi itafua dafu?
Huu muda sasa hivi nakwambia hivi, sawa? Hii stake ambazo zimesajiliwa pale juu sasa hivi. Jamani, wao wenyewe wanajua kinachoenda kutokea. Tunaomba mechi muda wote ya Simba na Yanga, saa yoyote. Ni kazi yetu ni moja tu, kuwaita tu wachezaji, bwana njoni kambini kesho. Tuna mechi kesho kutwa. Wachezaji waliosajiliwa Yanga sasa hivi, sio ile wachezaji kusema tu wakae kambi wiki nzima, mwezi. Tunasajili leo, kesho wanacheza mechi.
Kaka wanapita banda, lakini pita banda.
Banda nani? Sasa banda mlango sasa alikuwepo hapa juzi. Mmoja mmoja. Hamjaona banda juzi?
Na mmemposti sana.
Sisi tulikuwa tunapigisha shoti, hawa hawajua waelewi. Sisi tulikuwa tunamvali, tunampa thamani. Simba sisi tunawapigishaga shoti mara nyingi ili wasajili mchezaji kwa bei ghali. Umeona? Kazi yao sisi tunajua ni washamba. Hapa mjini angalia viongozi wa Simba wamechelewa kuja mjini. Kwa sisi watu wa mjini wajanja wajanja tunaamua tunawapigisha shoti leo, tunaamua bana leo hii tumtengeze nani awe mjini. Itabanda alikuwepo mjini. Juzi hajasaini, ameongeza dau kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi si washindi.
Wao hela waliompa Banda.
Tuambie.
Siwaambii, waambie kwa mbele wenyewe mkataba wa Banda wa mbele. Simba washazoea kumkataba miaka miwili miwili, lakini wamempa miaka mitatu. Imeshakutokea. Banda amesema miaka mitatu.
Lakini Sekeli, jambo la mwisho, kijana wenu mmemlea, mmemtengeneza, amekuwa mchezaji mkubwa. Mmemwania, mmeshindwa kumrudisha, amerejea Simba, Yusufu Mhilu. Kama mwana wangu unajisikiaje unaposikia?
Wakati huu sisi sasa hivi sio kuchukua wachezaji wa kokota. Huu muda sio nataka wachezaji ambao anakuja kwetu anacheza, anapambana na wachezaji wakubwa. Sisi tunakwenda mashindano makubwa sasa hivi. Tukisema wachezaji wa ndani tumeona wapo ndani hapa. Lakini leo hii tuchukue wachezaji wa ndani wa kawaida ambao ligi yetu sisi ya kawaida hii ya makando makando, leo akiwa bingwa, wanataka bingwa awe nani anakuwa bingwa. Sisi hatuwezi kusajili. Sisi tuna mipango endelevu, tuna mpango wa kucheza maklabu bingwa kweli.
Lakini nakuumiza kiasi gani kuona mchezaji mmemtengeneza afa anaenda kumtumikia mtu mwingine?
Yeye mchezaji yupo kazini. Sawa, mimi nawaambia tu unajua tusifanye mchezaji akawa shabiki. Ndio maana tuko na wale wanaokataa fulani asije kwetu. Mimi nawapinga moja kwa moja. Mchezaji sio shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba. Yupo kazini. Kwa hiyo kama kijana ameona huko amelipwa vizuri, tumempigisha shoti na wamekubali, ameenda kucheza kwao, acha akacheze. Ila sisi tuna imani akiwa vizuri, amefikia tunapotaka sisi, Yanga ya kwake. Yanga ya kwake. Jina lake kwenye penseli, tumeenda kuandika kwenye penseli, Yusuf Mhilu penseli. Kesho mwalimu anafuta, anaandika tena, anafuta, anaanza kuandika na peni. Leo atatusumbua, haiwezi kutusumbua. Kwa hiyo Yusuf Mhilu tunakutakia kila heri, kacheze, ila mwisho wa siku sisi tukikuhitaji utakuja. Yes.